Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya Rugabo TV. Leo tunayo habari ya kumuhusu msanii Diamond Platnumz na mwanadada Tanasha kutoka Kenya. Mwanadada huyo ametangaza kuachana na Diamond Platnumz kwa kosa kubwa alilomfanyia msanii Diamond. Mwanadada huyo amebahatika kuzaa mtoto mmoja na msanii Diamond anayeitwa Naseeb Junior. Inavyosemekana, Diamond alifumaniwa na mwanadada huyo katika gesti fulani huko Kenya. Msanii Diamond Platnumz amejitetea sana kwa mwanadada huyo, ila mwanadada hakumuelewa. Imepelekea mwanadada akafuta picha zake zote za Diamond katika peji yake ya Instagram. Kaacha picha moja tu waliotoa video yake ya Gele. Mwanadada Tanasha amesema kuwa Diamond amekuwa akimkuta sana na wanawake wengine, akimwambia Diamond anakuja juu sana, hivyo ameshindwa kuvumilia na kupelekea kuvunja mahusiano yao. Mpaka sasa kila mtu yupo kivyake. Ila msanii Diamond Platnumz amelaumu sana kwa kuachana na mwanadada Tanasha, maana bado anampenda sana. Mwanadada Tanasha kasema kuwa hawezi kurudiana na msanii Diamond Platnumz kwa hivyo alivyofanya, kamfanyia vituko vingi hadi kupelekea yeye kushindwa kuvumilia hadi kuvunja mahusiano hayo.
Zigira para pam pam pam. Donana chibude. Oh yeah. Platinums.
Huko Instagram katika peji ya Tanasha, ukipeleleza zaidi, kafuta picha za Diamond, kaacha picha moja tu alo shoot kwenye video ile yao ya Gele. Ila cha kusikitisha, mwanadada huyo ametangaza kuwa Diamond Platnumz licha ya kumfumania na wanawake mbalimbali, alishawahi kumkuta na SMS za wanawake wengi akichati nao ambao ni watu wake. Ila msanii Diamond Platnumz amejaribu kujielezea kadri awezavyo, ila mwanadada huyo hakuweza kumuelewa hadi kuomba mahusiano yavunjike, japokuwa alikuwa anapendana na wamebahatika kuzaa mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Naseeb Junior. Usisite kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya Rugabo TV ili kuwa wa kwanza kupata video zetu mpya kila tutakapoachia kuhusu mastori mazuri makali. Ingia Rugabo TV utapata stori nzuri, stori kali zenye kusisimua zaidi. Wale wapenzi wa stori nzuri, tukutane Rugabo TV. Kuna mastori makali, mastori ya kitaa, mastori ya wasanii mastori mbalimbali ya hapa nchini Tanzania.